Utu wema ni ule utakatifu wa ndani, tabia ya ndani ambayo ina nguvu, imemjaa Roho Mtakatifu, imejaa fadhila za kiinjili, tunu za kiinjili, tunu za wana wa Mungu, iko huko ndani. Ndio chapa ya padi, ina nguvu sana. Utu mwema wa padi unaguza sana mioyo ya watu. Na sasa mababa askofu wametuingiza hapo. Wametuingiza hapo. Kitu cha ndani kinadai tafakari ya kiroho, utu. Utu si tunapozungumzia utu ni ile tabia ya ndani, utajiri wa ndani, utajiri wa ndani wa mtu, tabia ya ndani ya mtu ambayo sasa imepambwa na ile hadhi yake, hadhi ya kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, hadhi ya kukombolewa na damu ya Kristo, hadhi ya kushirikishwa sisi mapadi kwa upadi wa Kristo ambao ni wa milele. Kwa hiyo hicho kitu hicho ndicho ambacho sasa kama utu wema sasa ni hayo yote sasa yawe ndani ya mtu na yawe hai. Ile hali ya kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu inakuwa hai ndani ya moyo, ndani ya tabia iko imechapa, inachapa ndani ya moyo wa mtu. Alafu inakuja hiyo heshima tuliyopewa kukombolewa na damu ya Kristo, na bado tunainuliwa, tunaiishwa naye kila siku altareni katika neno la Mungu iko. Alafu tunakuja sasa hiyo hadhi ya upadi. Sasa hiyo inachapa huko ndani ule utu wema, utu wa upadi unapaswa kuonyesha hayo yote sasa. Inapaswa kufunua huo utajiri ambao uko ndani. Kumbe utu mwema wa padi ni kitu ambacho kinagusa sana Wakristo, kinagusa sana watu. Kinagusa sana watu. Wakati mwingine hatuwezi kukieleza, lakini kiko ndani, na kama kwa kweli tunajitunza vizuri katika miito yetu, yani tuna nguvu kubwa sana. Utu wema, ule utakatifu wa ndani, tabia ya ndani inayofanana na ya Mungu. Kutokana na hayo ambayo tumeshirikishwa, ule undani wetu unabadilika, unakuwa na nguvu za kimbingu. Sasa Mtakatifu anasema, Mtakatifu Yohani Chrysostom alizungukwa sana na watu wengi alipokuwa anahubiri, wengi sana, lakini sio kwa sababu alikuwa anaitwa mdomo wa dhahabu, si kwa sababu ya ufasaha wake wa kuhubiri. Anasema ni kwa sababu Mtakatifu Yohani Chrysostom alikuwa na moyo mwema sana, moyo mwema sana, moyo mwema sana. Si yale mahubiri, nafsi wanapomwona tu akitokea tu, anapoongea, alikuwa na moyo mwema sana. Ile tabia ndani ilikuwa inawaguza mpaka huko nje. Mtakatifu Francisco wa Asizi alipata wafuasi wengi sana, lakini wanasema sio kwa sababu ya kuweka ule utaratibu wa kitubio na kuhubiri Injili, lakini hasa ndugu walivutiwa sana kwa sababu ya mwenendo wake mtakatifu. Anasema Mtakatifu Francisco alikuwa na mwenendo mtakatifu sana, mwenendo mtakatifu sana, tabia ya ndani takatifu sana. Kwa hiyo mababa askofu anazungumzia kitu kizito sana. Tuko hapo na sisi tunaalikwa mapadi kweli tuchuchumie huo utu wema unaoendana na hali yetu. Utu wema, utu wema unaguza sana watu. Ndio kwa kweli tunapohubiri sasa watu hawaoni tu yale mahubiri, wanakuona na wewe mwenyewe tu. Yaani ni mtu mwema tu, wanafurahiwa tu na wewe unapohubiri. Hilo ni lazima tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuingize hapo. Kwa hiyo naomba tumalizie kwa kujikumbusha mapadi kwamba leo sasa tunarudia ahadi. Ahadi zetu tujitahidi sana kwa kweli kuishi kwa kadiri ya ahadi zetu. Isiyo kwamba ni zoezi tu, ni mazoea tu, kila misa ya Krisma tunarudia. Kweli nimesoma kile kipengele cha pili kile mtakachorudia. Askofu anauliza, je, mwataka kujiunganisha zaidi na Bwana Yesu na kufanana naye, kujikana wenyewe na kuimarisha ahadi za kazi zenu takatifu za madaraka mlizopokea kwa furaha siku ya kupewa upadi, mkivutwa na mapendo ya Kristo kwa kanisa lake? Jibu hapa linakuwa nataka usitaki. Nataka. Sasa kama nataka inaalika kazi. Kwa hakika pale najua kwamba hakuna leo, hawezi kusema kwamba sitaki.
Nataka, naahidi. Sasa kama tunaahidi kweli, tuangalie hapo. Haitakuwa sio vizuri mapadi kama yani mambo yalivyokuwa jana na sasa, kabla hatujarudia ahadi kweli, alafu tunatoka naendelea yale yale, si vizuri. Katika heshima yetu sisi ni walezi, mapadi wote ni walezi, wote ni walezi. Kweli yale ambayo mapungufu yale ambayo tumekuja nayo, tunafanya ahadi alafu tunarudi kule nyumbani, kule parokiani, kule shuleni, kule chuoni, alafu bado yapo. Kweli si vizuri. Kwa hiyo tunachezea ahadi, tunafanya ahadi mbele ya Mungu, mbele ya Mungu Mwenyezi, mbele ya altari yake takatifu na mbele ya kanisa. Kwa hiyo it is something. Ni lazima pia tuombe neema ya kuishi ahadi, isiwe kwamba tunarudia tu kwa maneno. Katika nafasi zetu kama walezi ni watu wa juu sana, kila neno lazima tulichukue kwa uzito wake. Kumbe naomba katika ahadi tunazofanya leo tuweke pia katika maisha, mambo yabadilike, yabadilike, yabadilike kuanzia katika nafsi yako, maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yawe ni tofauti zaidi, mahusiano yako na padri wenzako na mapadri wenzako, mahusiano yako na Wakristo wanaparokia wako, mahusiano yako na vijana, mahusiano yako na watoto, mahusiano yako na wagonjwa, mahusiano yako na watawa. Yani kuweko na tofauti kwamba kwa kweli nilivyokuwa mwaka jana sivyo, maana nilifanya ahadi. Kwa vingine ahadi tunafanya sa nini? Tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.